Guys, welcome back to my channel. I'm the Ivano TV, and in case you're new to our channel, kindly we urge you to subscribe. So guys, I'm sorry, kuna video inaenda viral na watu wengi wamenitumia hiyo video, and you guys, kwa sababu this is breaking news to all Kembois ama runaways in Saudi Arabia, especially Kenyans. About Ugandans and other nationalities in Saudi Arabia, I don't know. So guys, iko hivi, kuna hii video yenye watu wananitumia wakiniambia ati nini, ati makemboi wote Saudi Arabia watakuwa wana nini, ati sasa Sakan Deportation Center itatolewa na hakutakuwa na nini na deportation center in Saudi Arabia. About that guys, I would want to say this, I don't know. I actually don't know. Sijui kabisa kabisa na sijui ni nani nyinyi mlitoa wapi hiyo information, but tunaweza ambia watu wenye wako Saudi at least watu waangalilie. Juu guys, mkisema hakuna cha deportation center in Saudi Arabia, mniambie ni Wakenya wangapi wenye wako Saudi Arabia wenye ni runaway? Kwani hao Wakenya wataenda wapi kama deportation center imejaa? Wacha niwaambie guys, usikuwa unafurahia wakati ambao unaona mwenzako akiingia kwa mashida, kwa sababu you never know about your tomorrow. So guys, wenye yani sio vizuri ati unaenda sijui unaambia watu sijui nilikuwa nataka hivyo, hakuna cha kukemboi tena. You know guys, you don't know kwa nini mtu huwa anakemboi. Guys, wacheni tu tuambiane ukweli. Kuna watu they have been wanarepiwa kwa hizi manyumba za Waarabu na wanaona hapa nisipokemboi ni either nitoke na ukimwi ama mimba ama mtoto. Wengine wanakatazwa salary kabisa kabisa, na kukemboi kunatokana na agent, because if agent they are not paying attention to their clients. Imagine agent anasafirisha Mkenya, alafu Mkenya akifika pale, imagine ukipiga simu hivi useme uko na shida, hata wengine wanakublock. Are you aware of that? Wengine wanakublock guys. Hmm? Sijui agent kwa nini hawaogopi Mungu. Hawa watu hawaogopi Mungu, imagine. So unapata Mkenya amefanya like 6 months hajawahi lipwa, si eti alikuja direct, alienda na ofisi, lakini hiyo ofisi haitaki kumsaidia. Hmm? Niambia hapo, usipotoroka, usipokemboi itakuwa aje? Hmm? Hebu saa zingine tufikirie mara mbili wakati ambao kwanza mimi sichekeleangi, yani sipendangi watu wanacheza na makemboi. You guys, na by the way guys, the reason as to why nimefanya hii video, this video there is somebody mwenye amerequest nifanye video about runaways vile wanaenda home, na akaniambia niambie makemboi kama hiyo kitu ya deportation center in Saudi Arabia kutolewa ni true ama ni story za jaba. Hmm? So guys, mimi nawaomba tu wa Kenya, I have a lot of friends wenye ni makemboi but wananiambianga they don't know, wanataka kwenda home lakini hawajui vile wataenda home. So hii channel tulisema ni ya kusaidia Team Strong. So guys, mimi nataka hivi, kama unajua any process ya kwenda nyumbani, kama we ni kemboi, just andika hapa chini kwa comment section, usaidie Mkenya. I will pin that comment of yours. At least my fellow runaways wakuje wasome hiyo comment yako na wasaidike tafadhali. The main reason yenye nimefanya ni tuambie wale Wakenya wetu wenye ni runaway, wenye hawajui. Unajua kuna wenye wanajua vile wanaweza enda home, kuna wengine hawajui. Like I personally, mimi sijui vile Kemboi anaweza enda home. Ningekuwa nishajua, ningekuwa nishawaambia. Na that's why nimekuja kufanya hii video kwa sababu a lot of Kenyans, especially my friends wenye ni runaway, they have been asking about it.
So many. So tafadhali tuwasaidie. Tulisema hii channel ni ya kujisaidia sisi wenyewe, sisi kwa wenyewe. Eh? Na hakuna kemboi, hakuna mtu ako kwa contract, hakuna cha dalala. Kwa sababu at the same time mimi naonanga kama mtu ako kwa contract amerushwa nje, unaonanga kemboi anaendanga anamchukua vizuri kama mtoto wake, maybe amerushwa kwa barabara, eh? Ni wangapi tumeona wanarushangwa tu kwa barabara wakiwa wagonjwa, wanaenda tu wanachukuliwa wakiwa wagonjwa, wanasaidiwa, wanapona, wanarudi Kenya. Si ni wengi? Courtesy of our dalalas and kembois. Hmm? Waarabu wengine ni wanyama, utapata Mwarabu amekurusha na akakwambia usirudi kwa nyumba yake. Saa hizo hata hujui Kenyan Embassy in Saudi Arabia iko wapi. Saa hizo hata hujui ofisi yako inaitwa aje. Hmm? So guys, mimi ninawaomba tu tunini tushikane kama Team Strong, tusaidiane mahali ambapo tutaweza. Ama ni aje wa Kenya? Tuache yani let us stop ati kusema oh, sijui kukemboi ni kubaya, sijui makemboi wanafanya umalaya. Okay, kuna wenye wanafanya umalaya, right? Na kuna wengine wenye hawafanyi umalaya, wenye wanafanya tu kazi zao vizuri. Na hata kama wanafanya umalaya, kuna umalaya wako umepotea, eh? You know guys, I want to tell you this, eh? It is good to mind your own business. We mwenyewe maisha imekugongea hapo kwa contract, lakini unaongelelea maisha ya Kemboi, eh? Na huyo Kemboi hata ako better than you, hmm? Wakati ambao tuko katika nchi za Uarabuni, wacha tuone wenzetu kama our brothers and sisters, and that's how we are going to prosper, guys. Hmm? Lakini matusi, sijui Kemboi, sijui ametoa mimba, sijui nini. Ah, ah. Hakuna mimba yako imepotea. Wacha atoe, maisha ni yake, yeye hapangwingwi. Utampanga lakini hautawezana na yeye, eh? So guys, mimi naomba tusaidie Wakenya wenzetu na story ya Sakan Deportation Center guys, kama nyinyi mumeisikia, mnaweza leta hiyo mjadala hapa, mnaweza leta nini mjadala hapa, at least tupige nini, tupige show tuone vile itakuwa. Yeah. So guys, hiyo ndio ilikuwa tu mada ya leo. Sitaki hii video ikienda refu kwa sababu nataka Wakenya wetu wasaidike. So please guys, we urge you to share, like, comment, subscribe and turn on the notification bell in case you are new to our channel. So guys, mashallah, bye bye.